Katika kitu ambacho kinaleta utata sana katika swala zima la mahusiano ni pale ambapo unafanya kitu hujui kama unakosea, lakini kumbe unafanya kosa kubwa sana, ila bila wewe mwenyewe kujijua.
Oya blaza.
Sasa kuna baadhi ya watu ambao tupo katika mahusiano, tunaishi na wapenzi wetu, kuna vijikosa vidogo vidogo ambavyo tunavifanya, mwisho wa siku vile vikosa baadaye vinakuja kuwa vikubwa kabisa, mnaweza mkaachana bila tatizo lolote lile.
Ndio. Huku. Ah, sasa mwanangu, mi hapa naingia chuo hapa, nishachini hapo nikitoka chuo sababu yani kwa saa 8 hivi nahisi umo umo naingia
Yani wewe unabaki kushangaa kwamba mbona kaniacha bila sababu? Lakini nataka nikwambie kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kukuacha bila sababu. Lazima kunakuwa na sababu zake yeye binafsi zilizofanya akuache, au wewe ndio umesababisha yeye akuache.
kwa nikitoka naingia mwanangu poa mwanangu.
Sasa leo basi, kwa namna ya kipekee utakwenda kujifunza makosa sumu, tabia sumu ambazo zitafanya wewe uweze kuachana na mpenzi wako au zitaweza kuvuruga mahusiano yako bana. Hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vilevile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unatazama sasa hizi kwa mara ya kwanza kabisa kupitia channel yetu ya YouTube, nakukumbusha tu kwamba channel hii ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Tazame moja kwa moja sababu ambazo ni zinaweza zikapelekea uweze kuachana na mpenzi wako kutokana na hivi vitabia ambavyo nakutajia. Tabia ya kwanza ni tabia ya kuacha mpenzi wako aote au abashiri hisia zako. Hii inakuwaje? Ni mara ngapi ambapo umemkosea mpenzi wako alafu ukakausha, yaani unajifanya kama hakijatokea kitu kabisa, yani mpaka sometimes akuulize yeye mwenyewe anapohisi kwamba hauko sawa, unamuuliza, "Baby, are you okay?" Yeah, I'm okay. Lakini hata yeye mwenyewe akiangalia anaona moja kwa moja hauko sawa, lakini wewe mwenyewe unasema uko sawa. Kumbe kuna kitu tayari mmeshakorofishana. Kwa hiyo kuficha hisia kwa namna hii huwa ni tatizo kubwa sana. Mwingine hausemi lakini unanuna. Yaani mtu ananuna tu, kitu kidogo amenuna, alafu asemi kwamba kwa nini kanuna. Ina maana anamwachia mpenzi wake issue ya kubashiri. Lakini katika hii hali ya kubashiri, kuna wengine pia unakuta hata katika swala zima la tendo la ndoa unakuwa haumwambii mpenzi wako kwamba ni sehemu gani ambayo akikugusa unajisikia raha zaidi. Sawa, eh? Wewe unakuwa unamwacha tu kwamba si atajiongeza bwana. Hatimaye anakutana anakushika hapa, hamna kitu. Anakushika hapa, hamna kitu. Kushika, hamna kitu. Kumbe mwisho wa siku unajikuta unakosa baadhi ya vitu vizuri kwa mpenzi wako kwa sababu tu umeshindwa wewe mwenyewe kujieleza namna gani ambavyo unaweza ukapata ile raha. Basi nini cha kufanya ni kwamba hakikisha katika kila kitu ambacho unakuwa umekwazwa, jaribu kuzungumza. Usikae kimya, usitake abashiri mwenyewe. Yeye sio mganga wa kienyeji, sawa damu yangu eh? Lakini kitu kingine cha pili au tabia ya pili ambayo hii basi huwa ni tabia ambayo tunasema inapelekea mahusiano mengi kuvunjika, unaifanya bila kujijua, ni tabia ya kutumia maneno bila kuyapima. Kuna matumizi ya maneno, kuna baadhi ya maneno ambayo sio mazuri, lakini wewe mwenyewe unayasema bila kujijua kwamba unakwenda kuharibu. Nataka nikwambie kwamba katika vita zote ambazo umeziona zikitokea au umezisikia zikitokea, mara nyingi huwa zinaanza na maneno bwana, mdomo. Huyu amesema hili, huyu anajibu. Huyu anasema hili, huyu anajibu. Hatimaye wanafanya nini? Wanaamua kushika silaha, wanaingia vitani. Basi vivyo hivyo hata katika mahusiano, kitu ambacho kinakuja kugharimu ni kwamba maneno. Nikupe mfano wa baadhi ya maneno ambayo huwa tunayatumia bila kujua kwamba tunaharibu. Neno la kwanza naweza kusema kwamba ni labda kuna maneno aliongea, lakini yale maneno ukawa wewe hukuyafurahia, yani alikuumiza yale maneno.
Badala ya kumwambia kistaarabu, sasa unatakiwa umwambie kama ni kistaarabu, utakiwa umwambie kwamba unajua yale maneno uliyoongea yameumiza sana yani moyo wangu, au yale maneno uliyoongea yamenigusa, yani yameniumiza sana hisia zangu. Tafadhali siku nyingine usirudie tena kuongea maneno ya namna ile. Hiyo ni kistaarabu. Sasa angalia sasa wewe unapoenda kusema. Wewe hapa ni kwamba unajua mimi siwezi kuwa na mtu ambaye anaongeaongea maneno ya ajabu ajabu. Siwezi kuwa na mtu ambaye analopoka lopoka maneno ya namna hiyo. Huwezi. Una maana gani kusema huwezi? Inamaanisha kwamba ndio basi tena humtaki tena, au huwezi kuwa naye, mbona upo naye tayari? Kwa hiyo moja kwa moja hili neno linaweza likatengeneza picha tofauti kwa mpenzi wako, akaanza kuwaza vitu vingine tofauti kabisa, kwamba mtu ameshasema hawezi kuwa na mimi. Lakini neno lingine ambalo unaweza ukalitumia alafu likaleta madhara sana ni pale ambapo labda kuna mazungumzo alikuwa mnayafanya, lakini yeye mpenzi wako akawa hajakubaliana na wewe au hajakusikiliza au hajataka kukuelewa. Sasa wewe unachokwenda kukifanya ni kwamba badala ya kumwambia kwamba unajua mpenzi wangu, nilivyoongea hivi siku ile, ningependa sana ungenielewa, ningependa sana ungeniunga mkono, ningependa sana ungenisikiliza, ili tuweze kutengeneza kitu fulani kizuri, sawa eh? Sasa baada ya kumwambia, badala ya kumwambia hivyo, wewe unaenda kusemaje sasa? Wewe unaenda kusema hivi, unajua mimi natamani sana kuwa na mtu ambaye ananielewa. Mimi natamani kuwa sana na mtu ambaye ananisikiliza ise. Wewe unisikilizi, mimi sitaki kuwa na mtu ambaye sio muelewa.
Na simu.
Unatamani kuwa na mtu ambaye ni muelewa, sio yeye tena.
Kama ana hela.
Umeona eh? Kwa hiyo kosa linaanzia hapo. Ni mistake ndogo sana ambayo wewe mwenyewe unakuwa hujaiona, lakini kumbe inakuja inagharimu. Kabla siendelea mbele na topic yetu hii hapa ni kuzungumza na wewe rafiki ambaye unanitazama saa hizi lakini una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, sawa eh? Napozungumzia changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, limekuwa ni janga la kitaifa, janga kubwa kabisa la kidunia. Inawezekana kwamba uume wako unasimama lakini ni legelege sana, au inawezekana kwamba unawahi sana kufika kileleni, au inawezekana ni kwamba uume wako umesinyaa kutokana na kujichua kwa muda mrefu, umefanya masturbation kwa muda mrefu sana. Sasa ikiwa una mojawapo ya tatizo kama hili au unayo yoyote, fanya kitu kimoja rahisi sana. Tuma neno mashine, andika tu mashine, alafu ituma hilo neno kuja kwenye nambari ya simu ya WhatsApp ambayo unaiona kwenye screen yako hapo ikipita mara kwa mara. Nitumie hapo moja kwa moja, basi nitakwenda kukusaidia. Anyway, tumeangalia namna gani ambavyo kuna makosa unakosea lakini wewe mwenyewe bila kujijua. Mwisho tumetazama lile kosa la kusema kwamba maneno. Unachotakiwa kufanya ni kwamba kabla hujazungumza neno, jaribu kupima kwamba mwenzangu atapokeaje, Ili maneno nikiongea hivi atachukuliaje? Inawezekana ukitulia ukapima vizuri utapunguza kuzungumza maneno ambayo yanaweza kumkwaza mpenzi wako. Sawa damu yangu eh? Ehe. Lakini kitu kingine au pointi namba 3 ambayo ni tabia sumu unayoifanya katika mahusiano bila wewe mwenyewe kujijua, ni tabia ya kuweza kutaka kila kitu kifanyike kiusawa, 50-50. Tabia hii huwa inaanza nyumbani kwenu. Nikukumbusha nyumbani kwenu kabisa kule ni kwamba utakumbuka kwamba wakati ambapo labda ulikuwa unataka wewe ukipika ugali mdogo wako aoshe vyombo, au ukipika ugali mdogo wako atenge chakula. Ukitenga wewe unataka mdogo wako aje atoe vyombo, sawa eh? Ukitoa vyombo wewe unataka mdogo wako aoshe vyombo, na asipoosha inatokea nini? Kwamba ni ugomvi sasa, lawama zinaanza. Mbona kila siku mimi naosha wewe uoshe? Mbona kila siku mimi natoa vyombo wewe hautoi? Wewe zinaanza lawama za namna hii. Sasa kitabia hiki au kaujinga haka unakuja nako unakaleta katika mahusiano. Katika mahusiano inakuwaje? Inakuwa ni kwamba labda umempigia mpenzi wako simu usiku, unataka asubuhi aende afanye nini? Akupigie.
Ukituma message unataka naye akutumie. Yaani kile kitu unachofanya, ukimnunulia zawadi unataka naye akununulie zawadi. Hii tabia ya kutaka usawa huwa ina matatizo, kwa sababu ikitokea asipofanya kama vile ambavyo wewe unataka, utaanza lawama, utaanza malalamiko, mbona mimi nakupigia simu ila wewe unipigii, mbona mimi nakutumia message lakini wewe unitumii message, mbona mimi kila siku ndo naanza kuchatisha. Mwingine hata anakuja kuniambia, Juma, mimi mpenzi wangu kila siku mimi ndo namuanza tu, hata nianze. Unaona? Ni kwa sababu ya kutaka nini? 50-50. Tabia ya kutaka usawa huwa ni tabia ambayo inagharimu sana. Unachotakiwa kufanya ni nini? Ni kwamba badala ya kutaka kila kitu kifanyike sawa sawa, jaribu sasa kuanza tabia ya kumwacha mpenzi wako afanye vile ambavyo anapenda yeye. Kama anapenda kupigia simu, mwache kupigie. Kama anapenda kutumia message, mwache kutumia message. Kama ameacha, mwache aache. Lakini wewe sasa pia fanya kwa mapenzi, usifanye kwa sababu unataka naye afanye. Ukifanya hivyo utaharibu, utakuwa disappointed na mahusiano hayo yatakuja kuvunjika. Sawa damu yangu, eh? Hii kitu cha mwisho ambacho tunasema ni tabia sumu, ambayo hii basi ukiwa nayo inaweza ikapelekea mahusiano. Tabia ya nne sasa, ambayo hii ni tabia sumu umekuwa ukiifanya katika mahusiano yako, lakini hujui kama kuna kitu fulani unakosea. Hii ni tabia ya kuamini kwamba mpenzi wako amekuja kukukamilisha. Sio mbaya, huwa inatokea hata katika vitabu vya dini tunaambiwa kwamba nyie ni mwili mmoja, kwamba lenu moja saizi. Sasa kuwa mwili mmoja inamaanisha kwamba lenu moja, lakini wengine huwa wanamaanisha kwamba kuwa mwili mmoja inamaanisha kwamba yeye ni kipande na wewe ni kipande. Sasa mnakutana, mnatengeneza kitu kimoja. Kinachokuja kutokea ni kwamba maneno haya huwa yanatengeneza athari kubwa sana katika akili yenu, yani kisaikolojia yanakuharibu. Kitu kinachokuja kutokea, utakuta wewe unashindwa kujitegemea ukiwa peke yako, kutengeneza furaha ukiwa peke yako unashindwa. Ndipo pale utakuta mtu anasema kwamba bwana baby, wewe rudi tu, yaani wewe mwenzio unapata tabu kweli, nahisi kama mgonjwa, yaani bila wewe nahisi sijakamilika, naona kama kiungo changu kimetolewa, najihisi kama mlemavu. Ni kweli unajihisi kama mlemavu kwa sababu unategemea sana yeye aje akukamilishe. Lakini nini cha kufanya? Unachotakiwa kufanya ni kwamba hakikisha linapokuja swala la mahusiano, wewe unakuwa na uwezo wako binafsi wa kujitengenezea furaha. Ina maana kwamba furaha ukishakuwa nayo wewe, unachokifanya unaishare kwa mpenzi wako. Jua namna gani utaweza kupata furaha, jua namna gani vitu gani ambavyo vinakufurahisha hata ukiwa peke yako, ili uweze kuwa stable, sawa eh? Kinyume na hapo utajikuta kwamba unaharibu kila siku, unakuwa mtu wa kuhuzunika. Bwana, bila shaka utakuwa umezipata sababu hizi au tabia hizi ambazo tunasema ni tabia sumu kabisa. Ukiwa nazo zinaweza zikakugharimu. Nakushauri tu kwamba hakikisha una subscribe channel hii, kwa sababu vitu vingi vizuri kama hivi, madarasa kama utakuwa unayapata hapa hapa. Mimi ni Juma Ngoma, hadi wakati mwingine tena niseme asante sana kwa kutazama.